Dakika za kwanza kabisa Leonel Ateba anashindwa kufunga mpira na kumfanya Diarra na kuwa bora. Ndio eneo la kwanza ambalo wameanzia kuboronga, wameanzia kukosea. Lakini Young Africans wao walikuwa wanacheza kwa composure baada ya kuwa wameweza kuwahimili Simba ambao mapema mapema walikuwa wanakuja kwa kasi. Hata kipindi cha pili walikuja kwa kasi mapema mapema, lakini baada ya hapo walikuwa wanatulia na kuanza kutengeneza mashambulizi taratibu. Lakini bado hata na Young Africans hawakuwa na ile moja kwa moja kuweza kuona kama wanaweza wakapata bao. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamepelekea mchezo kuwa kama ulivyokuwa, lakini kati ya michezo bora ambayo tumewahi kuishuhudia, kosa moja Simba wamekubali kuadhibiwa, lakini ukiweka kwenye balance, kwenye display ya kiwanja, kuna namna ambavyo wamefanya vizuri.
Young African 1 na Simba hawajapata chochote. Lakini kabla ya mechi tulikuwa na wakati mzuri wa kuwasikiliza wachambuzi wakizungumza kwa kina kuhusiana na mchezo huu, lakini vile vile tulikuwa na wakati mzuri wa kuwasikiliza mashabiki, na ambavyo umewasikia mashabiki, kila mmoja alikuwa akijitapa kuonyesha kwamba yeye ni nani mara tu kabla ya mchezo huo kuanza. Lakini mchezo umeanza na umemalizika dakika 45 kipindi cha kwanza zilikuwa zikionyesha kwamba namna ambavyo Simba anautawala mchezo na kosa kosa nyingi zilikuwa katika nyavu za Young African. Lakini ilikuwa hivyo baadaye dakika 45 zikiwa zinayoyoma kabla kumalizika kipindi cha kwanza, Yanga walifunguka vile vile na wao kuonyesha kwamba wako makini wakilitafuta goli. Lakini baadaye dakika 45 zilivyoisha, waenda katika vyumba vyao vya kubadilisha nguo katika kupumzika, kila mmoja akiwa bado hajatikisa nyavu za mwenzie. Dakika 45 kipindi cha pili, tuna namna ambavyo kulikuwa na mabadiliko ya hapa na pale kwa makocha, kila mmoja akitafuta kwa namna ambavyo kwamba ahakikishe anapata kile ambacho anakihitaji. Lakini hatimaye dakika 90 zimeisha, Yanga wanaibuka na ushindi wa goli 1. Sasa tukiangalia kwenye msimamo, ina maana Singida Black Stars ndio walikuwa kileleni, Azam wakiwa nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu, Fountain Gate nafasi ya nne. Sasa kwa Young African ambao wameshinda, maana walikuwa nafasi ya tano wakiwa na alama zao 12. Sasa kwa ushindi maana yake tayari wamekuwa na alama zao 15. Bado Singida Black Stars wako kileleni, lakini sasa kwa upande wa Simba wamesalia hivyo hivyo na alama zao 13. Mashabiki wa Simba wakati naongea nao pale awali walikuwa na uhakika, wengine waliniambia 99% moja tu wanamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mambo hayakuwa hivyo kwa upande wa Simba. Na wao kumbuka, Simba ndio wamekuwa wenyeji, maana yake waliwakaribisha Young African. Lakini kwa namna ambavyo historia inaonyesha, ilikuwa leo Simba kama wangefanya vizuri basi wangerudisha imani kwa mashabiki yao.
Na uhakika ulikuwa ni moja kati ya mchezo mzuri kweli kweli, moja kati ya dabi bora ambazo nimewahi kuzitazama kwa macho yangu ya nyama katika dimba la Benjamin Mkapa. Nimeitazama Simba kipindi cha kwanza, namna ambavyo mwalimu Fadlu Davids alikuja na mikakati mizuri, alikuja na mbinu nzuri za kuhakikisha kwamba mnyama anakwenda kuzitafuta alama tatu. Angalia namna gani ambavyo kipindi cha pili Young Africans wanakwenda wana react na mchezo unabadilika, tempo ya mchezo unabadilika, Young Africans wanaokamata mchezo, lakini angalia bado Simba walikuwa wapo katika nafasi zao, bado Simba walikuwa wapo katika zile mbinu ambazo mwalimu aliwaelekeza. Dakika za mwishoni kabisa naweza kusema Dar es Salaam, dakika 88, nafasi ambayo ilitengenezwa kupitia mkwaju ule ambao ulikuwa ni mpira wa adhabu umeweza kupigwa na mwamba wa Lusaka, namna ambavyo amekwenda kuruka Kamara, lakini mwisho wa siku ilikuwa sovu ambayo ilimshinda, mpira umeanguka chini. Young Africans wanakwenda kumaliza ile nafasi ya mwisho, wanapigwa mpira na Maxi Mpia Nzengeli, beki wa Simba wanataka kutoa, wanaweka mpira kimiani.
Kwenye mchezo wa leo Young Africans amecheza vile anavyotaka yeye. Kipindi cha kwanza ameamua kucheza zaidi nyuma ya mpira na alifanikiwa katika hilo, licha ya eneo la kuondoka kufanya transition alikuwa anakwama kutokana na ubora wa mabeki na safu.
Kukumbushe wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel yetu hii ya Seven Crowns Media, ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu ambazo zitakuwa zinatufikia hapa Seven Crowns Media. Hadi wakati mwingine, enjoy your day.